Yes, Watanzania wote kwa sasa ishu kubwa ni kuhusiana na mwezi wa saba, mwezi ambao kwa Watanzania wengi tunaadhimisha yale maadhimisho makubwa kabisa ya maonesho ya biashara, na of course niko katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tupo kwenye maonesho ya 43 ya kimataifa katika viwanja hivyo, ambapo tumekuja hapa pia kupitia kwenye banda la Vodacom Tanzania. Tutaongea na wenyeji wetu kuhusiana na mahuduma ambazo wanazitoa, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na Data Datani. Of course utakuwa nami Godfrey Mgala, lakini kwenye kamera atakuwepo Hamza Fumo na nipo na mwenyeji wangu hapa, tutakwenda kupiga naye story kuhusiana na banda hili linapatikana wapi na pengine huduma ya Data Datani ni nini. Let's go.
Kwa majina naitwa Lilian Costa Munishi, nafanya kazi na Vodacom.
Yes.
Actually Vodacom ni mtandao mzuri sana.
Okay, siku hizi watu wanapenda sana kuchat na nyinyi mna kitu kinaitwa Data Datani. Pengine Watanzania unaweza ukaelimisha vipi kuhusiana na Data Datani?
Kuhusiana na swala la Data Datani ni MB ambazo ukinunua kifurushi cha internet moja kwa moja unapata MB zaidi ya mara mbili. Yaani nikiwa namaanisha bonus zaidi ya mara mbili. Kwa maana hiyo umenunua labda MB za 200, MB 250, unapewa tena bonus ya MB 250. Actually kuweza kupata MB za Data Datani utapiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Utachagua internet, pale utaweza kujiunga na kifurushi cha aina yoyote, na MB utakazopewa katika kile kifurushi utapata bonus ya MB kama hizo ambazo umepewa kwenye kifurushi.
Pengine tuambie banda lenu linapatikana maeneo gani ndani ya viwanja vya Sabasaba?
Okay, banda letu la Vodacom linapatikana mkabala na jengo la TANESCO ama banda la TANESCO lilipo.
Mada yetu ya leo of course tunaizungumzia kitani kwamba ni kwa nini mahusiano na ndoa za mapasta hapa Tanzania hazidumu kwa muda mrefu. Kila mtu utasikia star fulani kaachana na nani, star fulani kaachana na nani. Wewe katika kutembea mitandao ulikuta star nani kaachana na demu wake? Ulisikia sikia hiyo?
Mimi katika skendo nazosikia sikia mimi bana. Diamond nasikia kaachana na Wema.
Hiyo ulisikia hiyo?
Hiyo nilisikia.
Wewe hapa dadangu.
Mimi pia nimesikia Diamond kaachana na Hamisa Mobetto.
Hizo zote
Zote zinahusu Diamond.
Kwa sababu wasanii kama mademu hivi ndio wanapenda sana wasanii. Ukijua kama huyu ni Diamond lazima atamshobokea na yeye kama msanii ataka yeye amvue chupi tu, akishamvua chupi tu alafu anaachana naye, kesho kutwa anamtafuta tena mwanamke mwingine anavyokuwepo. Sasa katika usanii naona nakopo sio sawa.
Je, kwa wanawake ambao ni wasanii afu waume zao sio wasanii?
Wanapenda sana mabosi bosi kama wabunge hivi, mawaziri. Yaani ukishajua kabisa mtu labda ana kampuni fulani hivi afu mimi ni msanii, lazima ajipeleke peleke pale yani, na wenyewe mabosi nao wanapenda hivyo hivyo yani, naona kama ni system fulani hivi.
Yes. Sister, una mtazamo gani juu ya hilo?
Mimi mtazamo wangu ni kwamba mahusiano yanahitaji uvumilivu. Sasa wale tayari mtu ashakuwa superstar, kwa hiyo kwa kujishusha chini hawezi kwa mpenzi wake. Kwa hiyo anataka awe juu na mpenzi wake awe juu. Kwa hiyo kama mwanamke hawezi kuwa na mwanaume ambaye ana pesa, yani sio msanii. Kwa hiyo kama msanii wa kike atamtaka mwanaume ambaye yuko juu, na msanii wa kiume naye atataka mwanamke ambaye ni msanii. Alafu akishakutana hamna ambaye atakopo yuko chini, kila mtu yuko juu. Kwa hiyo mahusiano vitu kama vile havitakiwi. Mahusiano, mtu ambaye yuko ndani kwenye mahusiano ndo anajua karaza yule mtu wake. Kwa hiyo mimi siwezi nikakwambia kwa sababu sijui wenyewe wanaishi vipi. Ambao kwenye mahusiano wanajua.
Wanaume na wanawake wepo walaumiwe zaidi?
Yaani sasa hivi mapenzi sasa hivi kusema ukweli tamaa nyingi, wengi wababaifu, wanaume wababaifu, wanawake wababaifu. Kwa hiyo kila mtu ana tamaa, wanaume wana tamaa na wanawake na wanawake wana tamaa na wanaume. Kwa hiyo tunarudia kule kule kwamba uvumilivu hatuna.
Hiyo ni Vodacom Tanzania na issue kubwa ni Data Datani, ambapo tunazungumzia ile promotion kubwa kabisa inayokupa vifurushi vya MB hadi mara mbili ya kile ulichojiunga. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, ukipiga okay hapo utakwenda kujiunga na kifurushi chochote kile cha data, utakwenda kupata MB zako hadi mara mbili. Wewe unatumia mtandao wa Voda?
Ndio, natumia Voda.
Unatumia Voda?
Mimi natumia Voda na nimejiunganisha muda sio mrefu.
Kifurushi gani umejiunga?
Nimejiunga kifurushi cha wiki. Kuna mtu kaja kuniunganisha hapa akanihamasisha hadi nikahamasika.
Ukahamasika.
Nimeona wana data mzuri, wana vifurushi vingi, kwa hiyo nikaamua kutumia Voda. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mwanachama wa Vodacom.
Hebu kwanza elezea neno moja, Vodacom ni mtandao gani unavyochukulia?
Vodacom mimi nachokipendea kuhusu Vodacom ni mtandao mama, ni mtandao muda mrefu. Alafu upo sehemu zote Tanzania. Kama sikosei labda ni sehemu chache ambayo hujafika, lakini Naona.
Umefika nchi nzima.
Tanzania yote tayari Vodacom ipo.
Yes.
Kwa hiyo nawashauri na wenzangu wote watumie Vodacom kwa sababu gharama zake ni ziko chini kabisa kwenye MB, kwenye salio, kwenye kila kitu, yani wenyewe wako vizuri kwa kweli.
Au sio?
Hata M-Pesa, yani kila kitu wako vizuri.
Wako poa.
Kwa hiyo watumie tu Vodacom kwa kweli, sio wababaifu.
Yeah.
Mwenyewe nimewakubali na ndio maana wamenihamasisha, nimehamasika, natumia Vodacom.
Safi sana. Wewe mzee, unajua kuna kitu kinaitwa Data Datani kutoka Vodacom?
Najua.
Unajua unajiungeje? Au nikuelimishe?
Nielimishe kidogo.
Unabonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Leo ni aje?
Mambo poa kaka.
Bwana, kwa majina unaitwa nani kwa Tanzania ambao hawakufahamu?
Julius Charles.
Julius Charles.
Yes.
Wewe ni Mtanzania?
Yes, Mtanzania.
Kabila gani?
Mchanganyiko wa makabila mawili.
Kabila gani? Kabila gani?
Kuria na ndi Sukuma.
Na Msukuma.
Ehe.
Kwanza kiufupi zaidi, pengine wewe katika familia yenu wewe ndo mrefu zaidi au pengine wazazi wako ni warefu kupita wewe?
Mimi ndo mrefu kuliko wote.
Kuliko wazazi wako? Lakini baada ya kupata background kulikuwa na mtu mrefu pengine katika ukoo wenu kwa upande wa baba au mama?
Kiukweli ukoo wa baba na mama mimi siufahamu, sijawahi kuuona.
Hujawahi kuhadithiwa pia?
Hapana, sijawahi kupata story hiyo. Kwa hiyo sijui chochote kuhusu ukoo wao, lakini kwa familia yangu, mama na baba yangu na ndugu zangu wengine, mimi ndo mrefu.
Kuna siku moja nilikuona unacheza sana kikapu na watu wengi warefu kama nyie huwa tunaamini kwenye kikapu mnafiti sana pengine kuliko wale wafupi wafupi. Ndoto zako labda kwenye kikapu zimeishia wapi? Kwa sababu niliona kuna mazoezi ulikuwa unafanya kuna kipindi fulani afu ukapotea hapa katikati.
Sio kama nimepotea, mazoezi bado naendelea kufanya, lakini sema tu kwa sababu nilikuwa sionekani kutokana na sehemu naokaa sasa hivi. Nakaa nje ya Dar es Salaam, kwa hiyo mazoezi yangu mengi nafanyia huko huko.
Unajua kabisa kwa urefu wako ulivyo hapa, kama mimi kwenye daladala naweza nikasimama na nikaona nina bendi. Wewe una usafiri inakueje kwenye usafiri wa umma?
Mimi natumia daladala hizo hizo, na daladala siwezi nikasimama, nakaa. Ni lazima kukaa kwa sababu gari zenu ni ndogo.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo napata shida ninaposimama, lazima nipate siti nikae. Hata nikitoka hapa naenda kupata daladala.
Okay, na kwa sasa hivi labda unaishije? Uko single au tayari ushampata shem naye pengine umbo lake ni kama wewe au?
Kiukweli mahusiano yangu sipendi kuongelea.
Yes, lakini unaamini kuna changamoto kwenye mahusiano kwa mtu ambaye labda una umbo kubwa kama wewe, hususan kwa sababu tunajua jamii yetu sio wanawake wengi ni wafupi kuliko wanaume.
Watu tumetofautiana, lakini kwangu mimi hakuna changamoto.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mzee unatiza sana. Okay. Ulishawahi kukutana na Hashim Thabit ukazungumza kuhusiana na ndoto zako za kufika mbali zaidi?
Of course, Hashim Thabit ni mara nyingi ni rafiki yangu. Yeah, ni zaidi ya rafiki. Nishazungumza naye sana, alishanishauri mambo kibao tu. Yeah.
Bwana, mimi nataka nikupe vocha hapa kama zawadi, lakini naomba nikuulize swali moja la kimichezo na nitakuruhusu uingie kwenye mtandao. So unatumia mtandao wa Vodacom?
Yeah, natumia.
Okay, basi tutakupa nafasi uingie kwenye smartphone yako afu tuangalizie matokeo kati ya Brazil na Argentina. Mechi imechezwa jana. Uingie kwenye simu uangalie hapo.
Sawa sawa, no problem.
Okay, ingia kwenye smartphone tuone. Ushaangalia matokeo?
Yeah, of course.
Ngapi ngapi game ya jana?
Brazil 22 bila.
Umetisha sana mzee. Of course sisi tuna zawadi yako ya Vodacom ambayo utakupa vocha hapo, utakwenda kujiunga na kifurushi ili uweze kuenjoy na mtandao wa Vodacom, au sio?
Poa, hamna noma.
Kwa mfano ukisikia mtu anasema ndoa za mastaa zinakufa sana au mahusiano yao yanavunjika, unadhani kwa nini?
Mimi nadhani labda mwanamke au mwanaume hawezi kujishughulisha kitandani kwa sababu mimi ni Mtanga, nafahamu hivyo. Yep.
Kwa unaamini kuto kujua labda mapenzi kitandani inaweza kuwa ni sababu ya kuachana kwao?
Sana tena.
Lakini wanawake wengi wanalaumiwa kwamba kuchepuka, kama Diamond tulimuona kwenye mahusiano yake na Zari, alisema kwamba Zari bwana alichepuka na yule trainer wake, pia akaja kusema na yule jamaa P Square, ni kitu kama hicho. Pengine unadhani ni kuna uhalisia?
Sidhani, siwezi kusema kwamba ni kweli au ndio, ila sijui kiufupi, isipokuwa mimi nahisi ukijishughulisha sana kitandani.
Unaamini kwamba wanawake wa Kitanga ni kweli hawaachiki kwa sababu wanajishughulisha kitandani?
Wa kwanza ni mimi.
Wewe unaweza hayo?
Hii.
Uje kuchepukwa na mmeo?
Hata siku moja, na kwanza analilia.
Wanawake wa Tanga hao.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo pengine tunavyozungumzia labda issue kama hizi, ndoa nyingi kufariki, ni elimu tu ya Ya kiundani zaidi kuhusiana na mahusiano ndio wanakosa wanawake wengi?
Mimi nadhani kusema labda kuna watu wengine hawana uaminifu kweli. Cha pili hajafunzwa. Cha tatu yani mtu anakurupuka tu ile kwamba sijui hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kuna mambo yake fulani. Unajua kitandani si mchezo, lazima uwe kavu hivi, unajua eh?
Lazima ujiweze. Lazima ujiweze.
Ndio.
Yes. Okay, pengine ungekuwa hauna mchumba au boyfriend umesema unaye, usingekuwa naye afu ungeambiwa uchague star mmoja hapa Bongo ambaye unahisi huyu mimi ningekuwa naye kwenye mahusiano angetulia. Ni nani?
Wapo pabaya kwa sababu mastaa wote nawakubali.
Kwa yoyote tu.
Mwenzangu.
Ila yule ambaye unamuona huyu unaona huyu konki.
Diamond.
Diamond. Okay. Mara nyingi sana ukiwa kwenye mitandao unafuatilia vitu gani?
Siri yangu.
Siri yako. Lakini unatumia mtandao gani kuperuzi hivyo vitu?
Nadhani unajua kwa sababu nishakwambia.
Vodacom.
Yep.
Kumekuwa na tendency kubwa sana kwa mastaa wetu hapa Bongo kwamba anaingia kwenye mahusiano lakini baada ya muda mfupi mastaa wanaachana. Yaani kwenye mahusiano mwezi mmoja, mwezi ujao unasikia hey, wameachana. Tumeona hizo story kwa kina Diamondplatnumz, tumeona kwa kina Jux na Vanessa. Sasa tunasikia tena kuna Roma Mkatoliki na mkewe pamoja na Stamina no. Mambo yako hivyo hivyo. Wewe unadhani kwa sababu gani wa mastaa wengi wanaachana achana ovyo?
Wanaachana kwa sababu wana tamaa, alafu wanajiamini kutokana na majina yao. Yes.
Ndio hicho tu.
Kwa mimi naona hivyo.
Wewe hapo sister?
Hata mimi naona hivyo kwamba yani mtu anachukulia ile superstar wake kama ni kigezo kikubwa, anakuwa anajiamini sana. Kiasi kwamba anaona hakuna mtu ambaye yuko chini yake. Na yeye akiwa juu basi wote wanaenda hivyo. Kwa hiyo iko
wote inakuwa ngoma draw. Dada yake hapo?
Siko tofauti na wenzangu.
Na wenzako. Wengi sana wanasema mastaa wanakuwa na tamaa kiasi kwamba anachiti sana. Hii point unaioneje?
Hiyo ni kweli, sijui kutokana na kazi zao haijajulikana au ni tu kutokuwa waaminifu, hatujajua, ila huo ni ukweli.
Wewe ukiolewa na mwanaume maarufu utakubali?
Siwezi kukubali kwa sababu najua siku mbili tu atanibwaga, atachukua mzuri zaidi yangu.
Wewe ulishie kumsaliti boyfriend wako? Sema ukweli.
Yeah, nimewahi kumsaliti kwa sababu mimi pia binadamu, siwezi nikajiongelea kama mimi malaika hapa. Nimewahi kumsaliti ila yeye mara nyingi anafanyaga sana kuliko mimi.
Kwa wote mnasalitiana?
Tunasalitiana ila mwenzangu kanizidi.
Okay bwana mtazamaji wa Bongo5 TV, nilikuwa na dada zangu hapa tunapiga story kuhusiana na kwa nini wanawake wengi au wanaume wengi maarufu wanaachana kwenye mahusiano yao. Wengi wametoa mitazamo yao hapa na kila mmoja kaelezea hisia zake, na and of course tumeenjoy sana kwa sababu tunajua Vodacom wametupa nguvu kama hiyo. Yes, tulikuwa na Vodacom Kitani na leo mada yetu ilikuwa ni kwa nini mahusiano ya mastaa wengi yanavunjika zaidi au ndoa zao zinavunjika kwa muda mfupi pengine ukilinganisha na watu wa kawaida. Na and of course tumeingia mtaani pia kupiga story kuhusiana na mwitikio wao kuhusiana na Data Datani, ambapo Vodacom wanakuambia kwa sasa unaweza ukapata MB hadi mara mbili endapo utajiunga na kifurushi chochote kile cha internet kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, piga okay. Ukijiunga hapo utakwenda kunufaika na ofa ya Data Datani. Unaweza ukaacha pia maoni yako kuhusiana na Vodacom Data Datani kwenye comment hapo chini kwenye YouTube au kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Jina utatumia Bongo5. Ukipata chochote basi acha maoni yako kuhusiana na Data Datani, lakini pia acha maoni yako kuhusiana na kuvunjika kwa mahusiano ya mastaa wengi kwa muda mfupi. Of course tumeona ndoa nyingi sasa za mastaa zikivunjika hapa Bongo. Ni nini chanzo kinachosababisha? Acha maoni yako na sisi tutakwenda kuyasoma tukayafanyia kazi. And of course ulikuwa nami Godfrey Mgala na kwenye kamera yuko Hamza From. Yajayo anafurahisha. Je, mpo tayari? Tupo tayari.